What's up my people, I'm D_TZ na hii ni Bunia Today TV. Na leo nakuletea story ambayo ina happen kibongobongo na nchini Nigeria. Na story hii inatokana na muunganiko wa couple hii kutoka TZ pamoja na Nigeria. Hapa nazungumzia GP. Nikizungumzia GP hapa namaanisha ni Jux pamoja na Priscilla. Tunajua wengi Jux ni mwimbaji maarufu kutoka nchini Tanzania, lakini vile vile mwanadada Priscilla ki Nigeria ni kama princess fulani hivi kutokana na wazazi wake kuwa ni maarufu. Pia tunamwona mama yake ni mwigizaji maarufu kutoka nchini Nigeria. Lakini story ni kwamba Priscilla mwenyewe kuna time tulimwona katika uigizaji, but sasa hivi tunamwona anafanya biashara zake, lakini pia na kipindi chake. Sasa story ni kwamba bwana Priscilla pamoja na Jux hivi karibuni tunaona akiwa katika mapenzi moto moto, penzi ambalo pia tunaona lina trend sana katika mitandao ya kijamii, huko Instagram, huko TikTok, kuna blog mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na the first time tunamwona Priscilla alikuja Tanzania na alienda Zanzibar kula good time, na tunaona she charming of course, na tunaona comment nyingi za Nigeria, comment nyingi za Tanzania wanabishana kuhusiana na couple hii. But the second time ilikuwa ni birthday ya Jux, na tulimwona Jux alienda nchini Nigeria kula birthday yake na mpenzi wake, na tunaona shangwe lilikuwa sio kinyonge, kwa sababu tunaona shangwe kwanza lilianzia airport, mapokezi za Jux amepokelewa vizuri, na alipofika pia nyumbani tunaona shangwe la mamake Priscilla, tunamwona ndugu mbalimbali walikuwa pale wakimpokea Jux, na tunaona birthday ilifanyika vizuri, walikula good time. And the second time bwana, tunamwona Priscilla again in Tanzania, na raundi hii amerudi na mpenzi wake Jux baada ya kula good time kule nchini Nigeria katika birthday ya Jux. Tunamwona she back to Tanzania, na raundi hii wa Tanzania tukasema sio kinyonge, kwa sababu tunamwona mawifi wakaenda kumpokea airport. Tunaona shangwe lilikuwa kubwa, matarumbeta, vigoma na mawifi wakiongozwa na Fatuma ambaye tunamwona ni dada yake Jux, walienda wakiwa wameprint t-shirt zao za karibu hivi na stuff like that. Sasa story ni kwamba siku ya jana pia tukaona mawifi hajapoa wakafanya shughuli ambayo ilifanyika nyumbani kwa Jux, tukamwona mawifi mbalimbali akiongozwa na dada yake Jux Fatuma wakiwa na marafiki zake, wakiwa na Priscilla. Tukamwona Priscilla amevalishwa dela fulani hivi, lakini she charming, she loving. Tunamwona Priscilla muda wote alikuwa katika furaha, tukaona shughuli ika happen pale, matunzano na vitu kama hivyo. So story ni kwamba je, unadhani Tanzania na Nigeria, Priscilla, unadhani Jux anaweza kumuoa Priscilla? Kwa sababu comment ni nyingi, kila mtu akisema lake, lakini Watanzania wanaonekana kuvutiwa zaidi na mwanadada Priscilla kwa sababu anaonekana anaenda na watu wanavyotaka. Yani isitoshe Priscilla watu wanajua ni mtoto wa kishua katika nchi ya Nigeria, ni wa kishua, ni maarufu, ni famous, but ikija swala la kucheza tunaona akicheza ngoma, tunaona yani anaenda na upepo ambao unaenda. Sasa Watanzania wengi wanatamani Jux kumuoa Priscilla, lakini pia wa Nigeria tunaona katikati walikuwa wanamtishia Jux kuwa wakimwacha na maneno yapo mengi. So drop your comment. Je, unadhani Jux anaweza kumuoa Priscilla au ni mbwembwe tu za mitandao ya kijamii? So hii bwana ni Bunia Today TV na nitakuwa nakuletea story kadha wa kadha ambazo zina trend kibongo bongo na nje ya bongo. I'm D_TZ. Bye bye.